Kila msimu wa uchaguzi unapowadia, wanasiasa hujitokeza kwa njia mbalimbali ikiwemo vimbwanga, ili mradi kuwashawishi wapiga kura kuwachagua ifikapo siku ya uchaguzi. Hali sio tofauti hususan katika visiwa vya Zanzibar. Huko mambo ni moto moto. Hizi hapa ni ahadi tano za wagombea urais zilizotikisa visiwa hivyo. Kwanza kabisa ni Hamis Faki Mgau, mgombea wa NRA, ambaye ameahidi kuwa rais atakayewalipa vijana mishahara, lakini kwa masharti. Kila kijana lazima aoe wake wawili au zaidi, na asiyefanya hivyo kifungo cha miaka 6.
Kijana ambaye kuwa hata wake wawili kwenda mbele, basi kifungo cha miaka 6.
Ahadi ya pili inatoka kwa Juma Ali Hatibu. Naye anasema wazi hataki kuwa rais, bali anampigia debe Rais Mwinyi aendelee.
Lengo ni kutaka kuwa nafasi ya makamu wa kwanza wa rais.
Akisisitiza tumeridhika na kazi ya Mwinyi, tunataka aendelee. Sasa ahadi ya tatu, ulevi kwa leseni. Mgombea Said Soud Said wa AAFP anasema mtu hataruhusiwa kunywa pombe bila leseni rasmi. Asiyekuwa nayo anapelekwa chuo cha mafunzo miezi 3, yani gerezani.
Watu watalewa kwa leseni. Hawezi tu mtu na pesa yake akienda akalewa alafu akapita akitukana tu. Hamna. Nchi lazima irudi kwenye discipline.
Sasa sikia hii. Bado yule yule Said Soud anasema akichaguliwa rais atapiga marufuku vitanda vya futi 6 kwa 6. Kwa nini?
Mnapokimbia kuzaa ni kule kukaa 6 kwa 6, mama yuko huku, baba yuko huku, hamuzai.
Atataka mafundi watengeneze vitanda vya futi 4 pekee ili kusaidia kuongeza kizazi. Ni wazi uchaguzi wa Zanzibar mwaka huu umejaa ahadi zisizo za kawaida, kati ya upendo, utani na ukakasi wa siasa. Swali ni moja tu, je, hizi ahadi ni ndoto au ndizo siasa zenyewe za Zanzibar?